Nimekaa tu kunamsubiria huyu hapa. Kwa hiyo siwezi nikamuuzia mangapi mjukuu wao.
Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika msimu wa maembe. Kama ni mgeni hapa, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni jinsi ya kutengeneza mango pickle. Mwaka jana 2020 nilikuwa na recipe ya namna ya kutengeneza mango pickle ambayo ilikuwa haiinvolve kupika kwenye moto, lakini ya leo itakuwa inaonyesha namna ya kuipika kabisa kwenye moto. Kama unavyoona hapo, nimetumia maembe manne nikamenya maganda. Unaweza ukamenya maembe yako maganda ama usimenye maganda, utakatakata vidogo vidogo kama hivi, ama size yote ambayo unapendelea iwepo iwe. Vinaweza vikawa vikubwa zaidi ama vikawa hivi vidogo kama hivyo hapo. Baada ya hapo sasa utaandaa viungo ambavyo utatumia kupika hii mango pickle. Viungo ambavyo nitatumia hiyo binzari ya manjano ama turmeric, nitatumia watu, nitaweka jina lake la English hapa nimesahau, nitatumia na hiyo chili powder, pilipili masala, nitaweka chumvi, nitaweka mafuta, nitaweka na maembe, nitakuwa pia na pilipili, hizi pilipili kichaa tunaziita hivi nyekundu ambayo imekaushwa tu. Ukishaweka mafuta utajitahidi kuweka kama robo kikombe cha mafuta jikoni. Ikishapata moto vizuri utaweka sasa hizi pilipili nyekundu ambazo zimekaushwa. Lakini kama hauna hizi unaweza ukatumia tu poda. Baada hapo nitaweka binzari ya manjano kijiko kikubwa kimoja, nitaweka uwatu vijiko viwili vikubwa, nitaweka chili powder ama pilipili nyekundu vijiko kama vitatu vikubwa. Baada hapo nitaweka na kitunguu saumu ambacho nimekitonga vizuri na tangawizi kidogo kama kijiko cha chai. Utachanganya vizuri. Jitahidi kuwa kufanya vitu vyako haraka haraka hapa, kwa sababu la sivyo utaunguza, na ukishaunguza hii pilipili ikawa chungu, basi maembe nayo yatakuwa machungu. Baada ya hapo utaweka yale maembe ambayo umekatakata. Jitahidi sana maembe yawe mabichi. Kama unaweza ukachanganya katika yale manne, lakini lisiwe embe ambalo limeiva kabisa, hapana. Unaweza ukachanganya changanya linalokaribia kuiva mabichi hivyo ili kupata ladha amazing. Baada ya hapo utaweka chumvi kiasi, utaendelea kuchanganya moto. Wakati huu moto uwe mdogo, kwa sababu maembe yenyewe tu, kwa sababu ni mabichi, yataanza kusweat kama kutoa maji yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo kisha unapunguza moto, unaacha yenyewe yaendelee kusweat na kulainika yenyewe, yani kutoa kama yale maji. Baada ya hapo, katika moto mdogo sana utafunikia kwa muda wa dakika kama 3. Umeona, kwa sababu moto ni mdogo, utafunikia hivyo. Ukirudi utaona kama hivyo maji yanakuwa yako kwa chini, mafuta kwa juu. Utaona kama mafuta ni mengi, lakini hapana, kwa sababu maembe yanatoa yale maji yake, kwa hiyo yanakuwa yako maji mengi kwa chini. Utaiacha ipoe kabla hujaweka kwenye container ama kwenye chombo. Ikishapoa vizuri utatoa, utaiweka kwenye. Jitahidi isilainike sana, ama usiache jikoni sana isiorojeke, maana inavyoendelea kukaa kwenye chombo ama kwenye friji inaendelea pia kusweat hivyo na kulainika. Kwa hiyo jitahidi isilainike jikoni sana, kidogo tu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama una idea yoyote unataka nionyeshe, comment hapo chini. Kama kawaida, tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.